Taarifa za KTN leo tuelekee Uasin Gishu. Visa vya maradhi ya M-Pox vimeendelea kuripotiwa humo nchini huku kaunti za Uasin Gishu, Busia, Bungoma na Trans Nzoia zikiwa kaunti ambazo zimeendelea kuwapata wagonjwa wa M-Pox. Hata hivyo, madaktari wamesema kwamba hakuna haja ya kuzua taharuki ila wamewataka Wakenya kuwa makini. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret, mtoto mwenye umri wa wiki 3 anasemekana kufariki hapo jana baada ya kukaa hospitalini humo kwa siku 12. Kwa mujibu wa Daktari Eric Ngetich, watoto wengine wawili wapo chini ya uangalizi na madaktari kubaini chembechembe za M-Pox.
And the baby stayed with us for about 12 days, and unfortunately yesterday the baby passed on. Currently we have two other children that have come in. They came in through our emergency unit, and they are currently in the status of suspected, and we have sent tests to the National Laboratory in Nairobi for confirmation.
Katika kaunti ya Bungoma, visa 4 vya M-Pox vimeripotiwa huku madaktari wakisema kwamba tayari mmoja ameaga dunia ila kutokana na maradhi mengine kando na M-Pox.
So far we have had 4 cases which they tested and confirmed. Unfortunately, we lost one of the cases, and basically it was due to an underlying disease.
Hii ugonjwa imetokea ugonjwa yenye hatujaielewa vizuri.
Hali sawia ilishuhudiwa katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo serikali ya kaunti imetoa tahadhari.
Fever, pains fulani inataka kufanana na kwamba watu lazima wawe isolated, but hii si COVID.
Lakini je, ni yapi yenye umuhimu wa Kenya wanapaswa kujua kuhusiana na M-Pox? Mtaalamu wa masuala haya Profesa Julius Oyugi anatupa tathmini muhimu.
Pox is caused by a virus, but when children get infections, they can develop what we call secondary infections. So they get infections with bacteria, and this bacteria can lead to severe bacterial infections like pneumonia, which is not because of the virus, but it's because of the bacterial infection that they acquire as a result of getting severe M-Pox disease.
Huku visa vya M-Pox vikiripotiwa katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, madaktari humu nchini wamewataka Wakenya kutahadhari kabla ya hatari. Elvis Kosgei, KTN, katika kaunti ya Uasin Gishu.